Kutana na kijiji ambacho wanawake wanawaua waume zao. Mnamo Disemba 14 mwaka 1929, gazeti la Marekani la The New York Times lilichapisha habari ambazo zilishitua ulimwengu, Marekani pamoja na watu wa Hungary, nchi ilipo umbali wa maelfu ya kilomita. Kulingana na habari, kesi imefunguliwa dhidi ya wanawake wapatao 50. Wanawake hao wote wanatuhumiwa kwa kuwatia sumu na kuwaua wanaume wengi waliokuwa wakiishi katika kijiji kimoja huko Hungary nchini Ulaya, yaani barani Ulaya. Bila shaka habari hii ilikuwa fupi, lakini ilikuwa na habari nyingi ndani yake. Ripoti hiyo ilisema kuwa kati ya mwaka 1911 na 1929 wanawake kadhaa walipata sumu zaidi ya wanaume 50 katika kijiji kiitwacho Nagyrév, karibu kilomita 130 kusini mwa Budapest, mji mkuu wa Hungary. Wanawake hawa wanajulikana kama watengenezaji wa malaika. Waliua wanaume baada ya kuchanganya suluhisho la alkaseri na sumu. Baadhi ya watu wameeleza tukio hili kuwa mauaji makubwa zaidi ya wanaume katika historia ya hivi karibuni. Baada ya kesi kufunguliwa dhidi ya kundi la wanawake moja lililoendelea lilikuwa ni jina la Georgia
Zile kelele.
Farkasy, mkunga kutoka kijijini. Wakati huo kijiji hiki kilikuwa sehemu ya dola ya Austro-Hungarian. Hakukuwa na daktari wa ndani. Wakunga walikuwa wakisimamia afya ya eneo hilo na kuwatibu watu. Akizungumza na kipindi kimoja cha redio mnamo mwaka 2004, mkazi wa kijiji Maria Gunya alisema kuwa Farkasy ndiye mhusika mkuu wa kulaumiwa kwa sumu hiyo, kwa babu wanawake wa kijiji hicho wangezungumza waziwazi na Farkasy matatizo yao kibinafsi na yale ya wanaume wao. Gunya alisema Farkasy aliwaeleza wanawake kwamba ikiwa wana matatizo na wana wao, kuna suluhu rahisi kabisa ya kuweza kumaliza tatizo hilo. Ingawa Farkasy alisemekana kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya halaiki, ushuhuda wa wanawake wa kijiji katika nyaraka za kesi ulifichua visa vingi vya kutisha vya unyanyasaji, mateso, ubakaji na unyanyasaji wa wanaume dhidi ya wanawake wa kijiji hicho. Iliripotiwa kuwa wanawake walikabiliwa na dhuluma kali nyumbani, ikiwa ni pamoja na kupigwa na kubakwa. Kulingana na Gunya, tatizo kubwa lilikuwa kwamba ndoa wakati huo mara nyingi zilipangwa kwa matakwa ya familia na si kwa uchunguzi wa pande zote mbili. Wasichana wengi wachanga waliolewa na wanaume wenye umri mkubwa zaidi yao. Gunya alisema kwamba talaka haikuwezekana wakati huo, haijalishi ni kiasi gani wanawake walinyanyaswa. Bila kujali jinsi walivyodhalilishwa, hakukuwa na tumaini la talaka. Lakini ripoti zilizoandikwa wakati huo zilifichua kwamba kasoro fulani ilikuwa kwamba wakati huo ndoa mara nyingi zilitegemea aina fulani ya mkataba kama vile ardhi, urithi na wajibu wengine wa kisheria. Hata hivyo, jambo hili halikuonekana kwa miaka mingi. Kulingana na ripoti za polisi, mauaji ya kwanza yalitokea mwaka 1911. Hata hivyo, uchunguzi haukuanza hadi 1929. Gunya alikuwa amekiambia chombo kimoja cha habari kuwa Farkasy alianza kuwapa wanawake imani kwamba wanaweza kutatua matatizo yao wao wenyewe. Kesi ya kwanza ya mtu aliyetiwa sumu katika kijiji cha Farkasy ilitokea mwaka wa 1911. Baada ya hapo, wakati wa vita ya kwanza vya dunia na kuanguka kwa miili ya Austro-Hungarian, matukio hayo yaliongezeka. Mauaji ya wanaume yaliongezeka pia. Kwa njia mtindo huu, wanaume 45 hadi 50 walikufa katika miaka 18. Wanaume waliokufa walikuwa mababa, wote walizikwa kwenye makaburi ya kijiji. Watu wengi walianza kuita kijiji cha Nagyrév mji wa mauaji ama mji wa wauaji. Polisi waligundua matukio haya na kujaribu kumkamata mwanamke huyo, lakini alipogundua kuwa Kuwa akisakwa, alikunywa sumu na yeye na kujiua moja kwa moja. Katika miaka ya 1950 mwanahistoria Ferenc Georgiev alikutana na mzee kutoka kijiji hicho alipokuwa gerezani chini ya utawala wa kikomunisti. Mkulima huyo mzee alidai kuwa wanawake wa Nagyrevo wamekuwa wakiwaua waume zao tangu zamani. Baadhi ya miili pia ilitolewa kwenye makaburi katika mji wa karibu wa Tizakuti ambapo sumu pia ilipatikana, lakini hakuna aliyeadhibiwa kwa mauaji hayo. Kulingana na baadhi ya makadirio, jumla ya vifo vilivyotokana na sumu katika eneo hilo vimefikia idadi ya watu 300. Hiyo ni simulizi kuhusu kijiji hicho ambacho kinadaiwa wanawake wanawaua waume zao kwa sumu kali. Je, utaenda kuoa ukihitajika ama moyo wako umejaa wasiwasi kupitia simulizi hii?